Natumai umeshinda vyema popote ulipo. DW Kiswahili imekuandalia matangazo ya dakika 60 ya habari, uchambuzi na makala. Kwa niaba ya wote watakaosikika, mimi ni Babu Abdalla.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Josephat Charo na kwanza ni muktasari wake. Urusi yapongeza kuwasili kwa wachunguzi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kudhibiti silaha za nyuklia katika kinu cha nyuklia cha Zaporizhia huku mashambulizi yakiendelea. Watu 18 wauawa kwenye mlipuko mkubwa wa bomu katika msikiti mmoja magharibi mwa Afghanistan. Na chama cha upinzani nchini Angola UNITA chawasilisha pingamizi kupinga matokeo ya uchaguzi wa wiki iliyopita. Habari kamili. Moscow. Urusi imepongeza kuwasili kwa wachunguzi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kudhibiti silaha za nyuklia IAEA katika kinu cha nishati ya nyuklia cha Zaporizhia kusini mwa Ukraine. Msemaji wa utawala wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi habari mjini Moscow kwamba wanaitazama hatua hiyo kwa matumaini, akisema ni mapema mno kutoa tathmini juu ya kazi ya timu hiyo ya wachunguzi. Wakati hayo yakiarifiwa, mapigano makali yameendelea leo karibu na kinu cha Zaporizhia, siku moja baada ya wataalamu wa shirika la IAEA kuelezea wasiwasi wao kuhusu uharibifu wa kimuundo wa kinu hicho. Wizara ya Ulinzi ya Uingereza inasema mashambulizi ya makombora yameendelea katika wilaya kunakopatikana kinu hicho. Afisi ya Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky imesema mashambulizi ya Urusi yameharibu nyumba, mabomba ya gesi na miundombinu mingine karibu na eneo la Nikopol katika ukingo wa mto Dnieper. Kabul. Watu 18 akiwemo mwanazuoni maarufu Mujib Ur Rahman Ansari wameuawa leo kwenye mlipuko mkubwa wa bomu katika mojawapo ya misikiti mikubwa magharibi mwa Afghanistan. Picha na video zilizochapishwa kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter zimeonyesha kile kilichoonekana kuwa miili iliyojaa damu iliyotapakaa katika uwanja wa msikiti wa Gazargah katika mji wa Herat. Msemaji wa serikali amethibitisha shehe huyo ameuliwa katika mlipuko huo. Ansari alifahamika sana kwa hotuba zake za maneno makali. Mwezi Julai mwaka huu, wakati wa mkusanyiko wa kidini mjini Kabul, alitaka wale watakaofanya jambo lolote dogo kinyume na serikali yao ya Kiislamu wachinjwe vichwa. Ansari ni shehe wa pili anayeliunga mkono kundi la Taliban kuuliwa katika mlipuko chini ya mwezi mmoja baada ya Rahimullah Haqqani kufa katika shambulizi lililofanywa na mtu wa kujitoa muhanga katika madrasa moja ya Kabul. Luanda. Chama kikuu cha upinzani nchini Angola, UNITA, kimewasilisha pingamizi la kisheria kupinga uhalali wa matokeo ya uchaguzi wa wiki iliyopita. Katibu wa taifa wa chama cha UNITA, Faustino Mumbika, ameliambia shirika la habari la Ufaransa AFP kwamba malalamiko hayo yamewasilishwa hivi leo. Katika hotuba aliyoitoa jana usiku kwa njia ya video, kiongozi wa chama cha UNITA Adalberto Costa Jr alisisitiza kwamba vuguvugu hilo la zamani la waasi haliyatambui matokeo ya mwisho ya tume ya uchaguzi na watafanya kila linalowezekana kuhakikisha kura zote zinahesabiwa vizuri na zinaheshimiwa.
Hoje, falo com a expectativa
Leo ninazungumza kwa matarajio kwamba Tume ya Kitaifa ya Uchaguzi pamoja na Mahakama ya Katiba zitafanya kazi zao kwa uadilifu katika kuheshimu kikamilifu katiba na sheria.
a Constituição e as leis.
Matokeo ya uchaguzi wa Agosti 24 yaliyotangazwa siku ya Jumatatu na tume ya uchaguzi yalikipa ushindi wa asilimia 51.17 ya kura chama tawala cha MPLA na hivyo kumhakikishia awamu ya pili Rais Joao Lourenço. Chama cha UNITA kilijikingia asilimia 43.95 ya kura kutoka asilimia 26.67 kilizopata katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2017. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Berlin. Ujerumani na familia za wanariadha wa Israel waliouawa wakati wa mashindano ya Olimpiki ya mjini Munich mnamo mwaka 1972 wamekubaliana juu ya fidia ya kima cha euro milioni 28. Hayo yametangazwa hivi leo na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Ujerumani.
Msemaji huyo amesema serikali ya shirikisho itachanga euro milioni 22.5 huku euro milioni 5 zikitolewa na jimbo la Bavaria na euro 500,000 zitatolewa na mji wa Munich. Mwezi uliopita familia za wahanga zilisema hazifurahii mapendekezo ya fidia ya hivi karibuni ya serikali ya Ujerumani na kwamba walipanga kuigomea kumbukumbu ya miaka 50 ya mashambulizi ya Munich Jumatatu wiki ijayo. Mnamo Septemba 5 mwaka 1972, wanariadha wa timu ya Olimpiki ya Israel walitekwa nyara na washambuliaji wenye silaha wa Palestina wa kundi la misimamo mikali la Black September katika kijiji cha wanariadha katika mashindano hayo ambacho hakikuwa na ulinzi imara. Waisraeli 11, Wapalestina watano na afisa mmoja wa polisi wa Ujerumani waliuawa katika shambulizi la Munich. Umoja wa Mataifa, New York. Ufaransa imesema Umoja wa Mataifa utaridhia uteuzi wa waziri wa zamani wa Senegal kama mjumbe maalumu wa umoja huo kwa ajili ya Libya. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amemteua Abdoulaye Bathily awe mjumbe mpya wa Libya. Balozi wa Ufaransa katika umoja huo amesema anadhani Baraza la Usalama litamuidhinisha waziri huyo wa zamani wa Senegal ambaye pia ni mwanadiplomasia wa Umoja wa Mataifa. Bathily anatarajiwa kujaza pengo lililoachwa na Jan Kubis ambaye alijiuzulu Novemba 23 mwaka uliopita baada ya miezi 10 afisini. Yangon. Utawala wa kijeshi wa Myanmar leo umemtupa gerezani balozi wa zamani wa Uingereza Vicky Bowman na mume wake Htein Lin kwa mwaka mmoja kila mmoja kwa kuvunja sheria za uhamiaji. Bi Brown ambaye alihudumu kama balozi wa Uingereza nchini Myanmar kuanzia mwaka 2002 hadi 2006 alikamatwa na kuzuiliwa mwezi uliopita kwa kushindwa kutangaza alikuwa anaishi katika nyumba nyingine mbali na ile iliyokuwa imeorodheshwa katika usajili wake kama mgeni. Lin, raia wa Myanmar na msanii maarufu, alikamatwa kwa kumsaidia mke wake kuishi katika nyumba iliyokuwa na anwani tofauti na makazi yao yaliyosajiliwa katika mji wa kibiashara wa Yangon. Vyombo vya habari vinasema kesi ya balozi huyo wa zamani ilisikilizwa ndani ya gereza la Insein mjini Yangon. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Uingereza amesema wizara hiyo itaendelea kumsaidia Bi Brown na familia yake mpaka kesi yao itakapopatiwa ufumbuzi. Na hatimaye Jakarta. Mkutano wa nchi zilizostawi kiuchumi na zile zinazoinukia kwa kasi kiuchumi duniani za G20 kuhusu nishati umekamilika mjini Bali nchini Indonesia, huku dola kubwa kiuchumi zikiahidi kuharakisha mchakato wa kugeukia matumizi ya nishati safi isiyochafua mazingira. Mwisho wa habari za ulimwengu.
DW